Mpango pamoja na Mkalaboko, utaona kwamba ni washambuliaji watatu tu ambao ni wameingia katika orodha hiyo, kwa maana kwamba wana magoli mengi. Selemani Mwalimu ambaye ni kinara ana magoli 6, Elvis Rupia pamoja na Paul Peter ambao wana magoli 3 kila mmoja. Pengine nini ambacho kinaendelea kuikabili ligi kuu soka ya Tanzania bara hususan katika eneo hilo la ushambuliaji unaonekana kama kuwa butu ukilinganisha na maeneo mengine, na tukitolea mfano msimu uliopita hata top scorer wa Tanzania alikuwa ni kutoka katika eneo la kiungo.
Ni mabadiliko ya mifumo ambayo sasa ili mshambuliaji aweze kufunga inabidi aweze kuforce na kucheza kwenye mazingira ya shinikizo. Sasa mshambuliaji anayeweza kuforce na kucheza kwenye mazingira ya shinikizo lazima awe na vitu vya ziada kiwanjani, kwa sababu tayari eneo la ushambuliaji limefanya ni finyu sana kumpa nafasi mshambuliaji, kwa sababu namna ambavyo timu zinazuia eneo la mwisho sasa hivi pindi ambapo zinakuwa zikishambuliwa. Sasa lazima uwe na mshambuliaji ambaye ana kasi ya kutosha, mzuri wa kukaa na mpira maeneo yote yenye shinikizo, lakini vile vile ana utulivu wa saikolojia yake katika ushindani, lakini awe na uwezo mzuri wa muunganiko wa kucheza na timu. Kuna washambuliaji yeye wanasema focal point of attack, kwamba anapokuwepo mumfuate. Sasa kama anapokuwepo mumfuate na kawekwa kwenye shinikizo, maana yake ubora wake unakuwa hakuna. Kwa bahati mbaya, aina ya washambuliaji ambao tumekuwa nao sisi kwenye ligi yetu ama Afrika na namna tulivyo, ni yule mshambuliaji ambaye anakaa pale, yani kama mambo ya fundi nyumba, ukigonga ufunge kamba uondoke. Kando na hilo haina kazi nyingine. Kwa hivyo yeye kama mnakuwa hawezi kutoka akawa anacheza na timu kuanzia huko anapoja Namsik, anaweza kuwa mzuri kwenye kuexcellent kucheza na timu quick combination play. Lazima awe ni mshambuliaji ambaye kupata nafasi kwenye eneo lake la mwisho liwe gumu, kwa sababu yeye hana namna ya kupata nafasi zaidi ya kucheza eneo hilo moja. Sasa kwa kubadilika kwa mifumo kunahitajika kuwa na washambuliaji ambao wanaweza kucheza kwa kuforce na kucheza maeneo yenye shinikizo. Hapa ndio tunakosa washambuliaji wa namna hiyo, na wengi ndio wanataka kucheza kwenye nafasi peke yake. Mweke mpira kwenye nafasi, andaa pasi akimbie. Sasa unakuta kuna wakati Fatma, hakuna mtu anaweza kukupigia pasi mbele, lazima upigiwe direct pass, upokee kwenye msitu wa mabeki, lazima uwe na uwezo wa kuturn, lazima uwe na uwezo wa kufunga half chance. Unajua sisi tuna washambuliaji wanaofunga clear chance tu, goli analofunga kila mtu anatazamia lazima liwe goli, atengenezewe nafasi yeye na golikipa afunge. Lakini mshambuliaji ambaye anaweza akakosa zile passing gaping holes zikawa hazipo, akatengeneza kufunga goli kwenye nafasi ambayo hatukuitarajia, half chance. Hatuna washambuliaji wa kaliba hiyo, kwa sababu huyu lazima awe mtimilifu wa hivyo vitu ambavyo tumetoka kuvisema.
Tuna upungufu wa talent katika eneo hili Mpwa,
Yes, hilo liko wazi. Sisi sasa hivi kwa through tunasema research, na nikitoa mfano kwenye academy ambapo ninafanya kazi, unapata wachezaji wengi almost anakuwa ni midfielder, anakuwa hana attributes za kishambuliaji. Kwa study yangu mimi na wenzangu wengi wenye vituo vya kulelea vijana ambao ndio msingi wa football ulipo, tuna matatizo katika position mbili, natural striker na goalkeeper. Utapata wachezaji wengi wana attributes za kiuchezaji, sifa zile za kiuchezaji kwenye fullback, center back, midfielder, lakini kwenye attacking wanakuja mmoja mmoja. Hapa tunaposema attacking tunazungumza kwenye supernatural, kabla ya kumwandaa wewe na kumuongezea ufundi, lakini kipaji chake kwenye kufunga, shabaha, maamuzi na nini, hivi vitu havifundishwi na mwalimu, vinaanza kwanza kwenye akili ya mchezaji kutokana na kipaji chake, afu mwalimu anaviboresha, anakuhimiza kurudia mara kwa mara ili vikae kichwani. Kwa hiyo nakubaliana kwamba washambuliaji halisia wanapungua, na sisi kwenye mjadala wetu somewhere, bahati nzuri nilikuwa na Mkalaboko, tumegusa kwamba kwenye striker hili tatizo sio la ndani ya nchi tu, ni la kidunia kwa sasa.
la dunia nzima.
Yes, tukatoa reference kadha wa kadhaa kuhusiana na midfielder kwenda kwenye namba kubwa za ufungaji kuliko mastriker, tukasema kwa sababu mpira umebadilika. Tukarudi kuangalia wale ma striker natural ambao wanaweza kusimama kama mshambuliaji wa kati haswa, dunia imebakiza wachache sana. Tukatoa reference kwamba miongoni mwa wao wachache waliobaki ni mtu kama Robert Lewandowski na Harry Kane.
Harry Kane pia, Erling Haaland.
Yes, hao ndio unaweza ukachukua, yes, wa kuchukulia mfano ambao bahati nzuri sana jana walikabiliana team against team na wote wakascore. Kwa hiyo unaweza kuanza kukubali kwamba hichi kitu dunia sasa kuna position tuna uhaba nazo.
Kuna haja pia ya kutilia mkazo kuwa na makocha wa washambuliaji kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia baadhi ya timu wakiwa na watu kama hao.
Ni sahihi Fatma, kwa sababu katika kufundisha mpira Na walimu sasa wanajua, na mwalimu Teacher Tigana atakuwa anaelewa vizuri kwa sababu yeye ni mwalimu wa mpira. Katika kufundisha mpira kuna namna ya kugawa matabaka ya ufundishaji. Kuna kumfundisha mtu yeye peke yake individual, kuna kufundisha group maanake kikundi cha watu, na kuna kufundisha team maanake ni mzunguko wa timu nzima. Sasa kama
Labda sore kidogo, kwenye kikundi cha watu inaweza ikawa ni idara.
watu idara sasa, idara iwe ya ulinzi, kiungo, washambuliaji.
Idara ya ulinzi pekee, yes, yes, na ushambuliaji ya.
Sasa kwa nini kunakuwa na makocha hayo maeneo? Kwa sababu ya hizo idara, na kocha wenzetu ndo anakuwa manager. Sasa akishatoka kwenye idara ya ufundi akapewa research kwamba kumefanyika hiki hiki nafanya nini, maana yake unachokisema kwamba kama unakuwa sasa unahitaji kumtengeneza mshambuliaji, lazima umtengeneze mshambuliaji kupitia grid zake anazotakiwa kucheza kwenye grid gani, ana grid ya ushambuliaji, unamjengaje katika mazingira gani, acheze katika mifumo gani? Hapo ndo tunapocheza. Lakini bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, hata kwenye hizi timu zetu hizi top team nyingi, bado swala la kufunga magoli halifanyiwi kazi ya kutosha, linabaki kwa mchezaji mwenyewe. Lakini kwa wenzetu, kwa sababu wao wanaanza kufundishwa tangu wakiwa watoto wadogo, kwa hiyo wanafahamu wao wenyewe kwamba nje ya kwenda kucheza na timu nijiandae individual training, sababu mchezaji anapobaki peke yake lazima adili na individual training, aangalie group training. Mimi ni mshambuliaji, lazima nikaangalie nifanye mazoezi mwenyewe ushambuliaji na kuwaje. Kwa anapokwenda kwenye timu inamrahisishia hata coach kumtumia vizuri. Ni mara chache sana kumkuta top team coach aanze kudili na individual player, yani yale mambo ambayo unajua top team coach ukimletea mchezaji anaamini technically yuko tayari, physically yuko tayari, yeye anachopita naye ni hizi tactics tu ambazo zinatokana na kocha mmoja kwenda mwingine. Bahati mbaya sisi tunakutana na kocha mpaka kudribble anajaribu kumfundisha mtu wa Premier kudribble, passing skills, namna gani uweze kupass, unamfundisha mtu wa Premier. Sasa hii ni kitu kwa sababu ya nini? Huku chini misingi mibovu, lakini ukienda top team coach huwezi kumuona mtu amfundisha kudribble. Na miongoni mwa vitu ambavyo watu wanaweza kukuondoa haraka akishakugundua sio good passer, una ile positive passing skills, unapigaje pasi zako sahihi kwenye matukio. Ile ni kocha ambaye kwa timu zote yani huyu mpaka tumfundishe pasi gani tunaitaka wapi. Sasa nini maana yake? Maana yake inatokana na misingi. Ndio maana sisi washambuliaji wetu wanaweza kucheza mtindo mmoja tu wa kucheza mpira kwenye nafasi, mpigie pale akimbie, kwa sababu kukimbia tunaamini ndio msingi wa kila mchezaji. Lakini modern football haupati muda wa kukimbia kimbia kiwanjani, kwa sababu nafasi za wazi zinafungwa. Kwa hiyo lazima uwe na mchezaji ambaye anacheza kwenye shinikizo. Huyu cha kwanza ni excellent ball timing, excellent passing timing, excellent control timing, kila kitu awe nacho katika utimamu mkubwa ili aweze kucheza kwenye hayo maeneo magumu. Sasa tuna wachezaji wanaocheza maeneo mepesi, ngumu kucheza kwenye maeneo magumu. Ndio maana nikasema hawa inakuwa mafeni ya panga boy. Ikiwa inazunguka unaweza kuhesabu hata mpanga yake. Lile la pili, la tatu. Lakini modern unahesabu.
Spidi ikiwa kubwa.
Unahesabu Fatma.
Mkalaboko, spidi ipo kubwa na unahesabu vipi?
Unahesabu, unajua hapa kuna mapanga matatu manne. Lakini mshambuliaji inabidi awe ile feni ile iliyochangamka.
Mkalaboko bwana, umenipiga kamba hapo.
Yaani nimekwambia mimi. Kamba wewe kataa kubali.
Hapana, hiyo mimi nimeikataa tena,
Panga boy unalijua. Panga boy unalijua. Unalijua. Mimi nakwambia.
nimeikwepa hiyo. Mpo, lakini tumewahi kujiuliza kwa nini viungo wameonekana kuwa clinical zaidi wanapokuwa mbele ya goli kuliko washambuliaji,
Wewe
Kwanza by nature ukiona mchezaji anacheza idara ya kiungo, maarifa yake ni makubwa. Yaani talent wise, usahihi unakuwa mkubwa, ndio maana anacheza idara ya kiungo. Yaani mara nyingi si usije ukasema najimegea mpo kwa sababu nimecheza hapo, lakini overall watu wanaweza kudecide game ni wengi sana wa idara ya midfield. Hata inapokuja individual ability, team combination, ndio pale tunapozungumza ma playmaker, advancing playmaker, wakati gani anasoma mchezo anafanya tendo lenye faida ya timu. Maana yake akienda kwenye zone ya kufunga anamakinika, umakini unaongezeka twice as much, kwamba sasa nipige au nifanye tukio gani mwenye position yake.
kuliko yule mwenye position yake.
Yes. Mwenzangu Mkalaboko amezungumza vyema sana kuhusiana na jukumu la mshambuliaji kwenye kutengenezwa au kuandaliwa kwenye timu. Jinsi gani timu inaweza kumsupport. Lakini narudi mimi kwenye idara ya midfield. Suppose, yani tunasema match interpretation. Striker yetu tumchukulie, tumpe hadhi leo, lakini hamna uhalisia. Bwana Maziku ndo kasimama kama focal point.
Sawa. Mpe nonga angalau.
Nimpe nonga.
msingi wetu wa mashambulizi pale tumweke.
Ya mshambuliaji. Mimi as a midfield nimechukua mpira, nimepunguza watu wawili, nimechukua kwenye kwanza kwenye wakati mgumu, kwenye trouble.
Sawa.
Kama anavyofanya kijana wa Yanga Zouzoua. Mwangalie mipira yake anapoichukua, anapasiwa michache, mingi anaichukua yeye kwa opponent. Yaani anakwenda kupora, anaendesha, anapunguza wawili. Sasa yule Maziku tumempa sifa kama mshambuliaji wetu, lakini nimempa pasi nzuri maridhawa ya kwanza, pasi ya pili mzuri, ya tatu kaniangusha. Siwezi kuendelea kumpa yeye, nitasogea kutaka kurekebisha kile ambacho anashindwa yeye. Kwenye michezo Kuna kitu tunaita triple threats. Triple threats ni effect tatu ambazo mcheza mpira, mchezaji yoyote anaweza kuzifanya, iwe kwenye basket, kwenye football na kwingineko. Kuna possibility ya kuangalia tendo kubwa au mahitaji ya kwanza ni kufunga. Kwa hiyo katika football ninaweza nikawa kwenye zone ambayo ninaweza kushoot moja kwa moja nifunge, si ndivyo? Lakini nimesha tafsiri kwamba hapa kwa ubora ule kipa na umbali uliopo na power shooting yangu na nilipo pick target, kipa ni mjanja, anaweza kurudi kuicheza. Na tafakari hayo mambo kwenye sekunde isiyozidi moja, na chukua decision ya pili ni dribble, kwamba mimi niende sasa na wapunguzi. Ya pili inakuwa kupasia. Kama mimi nimefeli, siko kwenye position nzuri, basi nipasie. Kwa hiyo katika triple threat, threat ya kwanza ni kwenye kushoot, threat ya pili ni kwenye kupasia, threat ya tatu ni kwenye kupeleka kwa dribbling. Sasa as a midfield nimeshapeleka mipira kwa mshambuliaji wetu ambao tumempendelea Bwana Maziku. Mpira wa kwanza kapoteza, mpira wa pili kapoteza, mpira wa tatu. Na sense akili yangu inanituma kwamba sasa nisimpelekee mali Maziku, nijaribu mwenyewe. Kwa kuwa Maziku walikuwa wanakosea kitu ABC, mimi nirekebishe kutoka kwa Maziku. Ndio hapo midfielder wakija wanakuwa na level of accuracy kwa asilimia kubwa sana.
Sawa. Kwa hiyo hapo, kwa mujibu wa mazungumzo yenu, ni rahisi sana kumfanya kiungo kuweza kuwa mshambuliaji na akafunga magoli mengi kuliko kumboresha zaidi mshambuliaji akawa mshambuliaji mzuri zaidi.
Hapana, kiungo ana sababu kwa nini anafunga, kwa sababu anapata nafasi ya kutokumakiniwa sana na mistari ya ulinzi kuliko mshambuliaji, na ndio maana unaweza kuona wa viungo wengi wanafunga magoli kwenye mazingira ambayo wako katikati ya walinzi, depth goals, magoli yanayofungwa kwenye mashimo ambayo haraka haraka timu pinzani zinajua mtu wa kumtrack haraka ni mshambuliaji, kwa sababu mipango yote ya mashambulizi tunaamini mshambuliaji wa mwisho ndio anakwenda kutengeneza nafasi.
Ndio.
Lakini sasa wanajaribu kutumia zile nafasi ambazo tunaziita disjointed sides, ambazo mtu mwingine anaweza asione. Ndio maana kuta viungo wanafunga magoli mbele kukiwa na walinzi, kapitisha mpira katikati kwa kupiga na kufunga. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba wale wote katika kutrack wanamtrack mtu wa mwisho, wanaamini shambulizi lolote lazima litapita kwenye mistari sahihi ya kumfuata mtu wa mwisho. Kwa hiyo viungo wananufaika na ile nafasi, wao wanavyoipush timu kusogea karibu na lango, wanaweza wakafanya maamuzi sahihi na kupata magoli. Ndio kitu ambacho tunaona viungo wamekuwa na nafasi kubwa ya kufunga, kwa sababu mitindo ya ukabaji inazuia sana mstari wa mwisho, wanaocheza mstari wa mwisho. Viungo kwa kuwa wanatoka mbali na wanapita wanavunja ile mistari, ndio maana wao wamekuwa rahisi kupata nafasi nyingi ya kufunga. Washambuliaji halisi ili waweze kufunga sana, ni lazima wawe na uwezo wa ziada wa kucheza kwenye mistari ambayo inawekewa ugumu. Ndio maana nikasema mshambuliaji sasa hivi, cha kwanza ball gymnastic, physicality, nguvu, uwezo wa kukaa na mpira, kuweza kucheza kwenye nyakati ngumu. Kwa bahati mbaya ndio tukasema sisi aina ya washambuliaji wetu na misingi yetu dhaifu ya huku chini, tuna wachezaji wanaocheza kwenye nafasi za wazi. Mkianza kuzitengenezea compact unit kuzifunga, hawawezi kucheza kwenye front line pressure. Kule kwenye pressure wao ni shida, na kwenye pressure ndio tunakubaliana hatuwezi kucheza. Kwa nini? Kwa sababu tunacheza staili moja. Ndio maana tunajaribu kutawanisha hapa na feni, sijui unaona kama saa ya mshale ta ta, lakini unaona inaenda taratibu taratibu. Lakini kwa mshambuliaji wa mpira wa kisasa Fatma, lazima awe ni mchezaji ambaye anaweza kucheza chini ya shinikizo kubwa ili kuweza kutimiza majukumu yake.
Hiyo modern football sasa unaizungumzia.
A modern football, kwa sababu nafasi hakuna. Lakini unataka kupata mshambuliaji we asilia kwamba umemwekea kwenye njia kapiga. Hapana, zile nafasi. Ndio maana tumekuwa na washambuliaji wengi watazamaji. Tulikuwa na kina John Bocco hapa. Washambuliaji wazuri tu na nini, lakini mechi yote inakuwa compact unit anapata tabu. Kwa sababu anaweza kawa mpira kagusa mtu kaufuata. Lakini atakuwa mshambuliaji ukiweka imekaa. Jana tulikuwa tunaangalia game ya UEFA Champions League kati ya FC Barcelona dhidi ya Bayern Munich.
Bayern.
Angalia wale wakubwa wawili wale, Harry Kane. Wale anapokea mpira kwenye shinikizo anaweka hapa. Harry Kane anakuja kwenye midfield kama kiungo. Kwa maana kwamba tayari ile ana ile coordination, speed, anacheza gymnastic ya ball anayo. Kwa shida ya washambuliaji wetu sisi ni ile tumesema saa ya mshale ta ta, unajua safari yake. Huu ni mshale wa sekunde, huu wa kuonyesha saa. Ndio maana unakuta tunakosa ule ufanisi mkubwa. Sasa kazi ndio kina sisi tuchatigana kuliona hili na kulitafutia suluhu kwa vijana, kwamba wafundishwe kwenye zile drill za shinikizo, kwamba umemwekea mtu vitu vinamtia shinikizo, apokee hapa, aweke hapa, aweze kufanya lay, au anaweza kutrap katika mazingira yote, chest trap, hapa trap, yani mipira igongwe.
Sawa.
Kwa mfano ulikuwa unaangalia kuna videos ambazo huwa zinatembea mitandaoni, kuna Neymar anarushiwa mpira ule na pick ile inaachia mpira tap kwa nguvu kubwa, mtu apokee nasa ikae hapa. Ile ni kupokea mpira kwenye shinikizo. Sababu tunaweza kudhani kitu kidogo kile. Sasa kuna ile inachokewa hapa na kifua ugonge ikae hapa. Ni shinikizo. Sasa kuna wakati mwingine hata vile vifaa vya kutengeneza washambuliaji wetu hakuna. Kwa hiyo mnaanza kuchezeshana tu kama ramli. Akipatia tunamshukuru Mungu. Akikosea basi.
Akikosea.
Basi tena nashika na vichwa.
Basi na vichwa.
Inawezekana eneo la ushambuliaji ni eneo gumu zaidi kulicheza kuliko nafasi nyingine zozote uwanjani.
Kuna mjadala hata mimi niliwahi kuomba maoni. Mimi nina challenge zangu nyingi huwa nazitoa kwenye kurasa zangu za kijamii, social media zangu. Niliandika, unadhani ni position gani ngumu kuicheza uwanjani? Yalikuja maoni tofauti, lakini kitu cha pekee kwenye nafasi ya striking, kwa sababu tukio zima la mchezo wa mpira wa miguu linataka magoli, na unapotamkwa as a striker, kwanza tuna define neno athari unaweza kuileta. Kuna forward ambaye anapangwa mbele ya wenzake, alafu kuna mshambuliaji. Kushambulia, hiyo umechukua silaha au hauna silaha lakini umeambiwa unashambulia, ina maana unaleta madhara upande wa pili. Maana yake wale wanaojua kwamba wanashambuliwa watachukua tahadhari za hali ya juu sana, marking kubwa, ubabe, na vitu vingi ambavyo vinaambatana. Ndio maana tunasema nafasi ile inakwenda kuwa ngumu. Kuna neno lilikuwa linatumika hapa kwenye shinikizo, kwa maana kwenye pressure, kwa sababu kuna wakati tunasema uso wa goli, labda walinzi watatu kwenye back three, namba 4, namba 5, namba 6 wamekuja kukumaki wewe mtu mmoja, wenzako teammate wako wako nusu ya uwanja upande wenu. Sasa unatakiwa upewe mpira pale, uchukue wakati umeligeukia goli la, umelipa mgongo goli la mpinzani, ugeuke uende ukafunge. Ndio inaingia neno kwamba kuna pressure ya huyu mlinzi anaweza kuchezea rafu, huyu akafanya hichi akafanya hichi. Pale ndio inakuja ufundi mkubwa wa yule mtu kwenye kuchukua. Ndio maana akina Didier Drogba wanatajwa kama ni exceptional strikers. Alikuwa anaweza kusimama peke yake akapokea mpira mbaya na mzuri akageuka kwenda kufunga.
Bull striker
Yes, ni nadra sana kuwakuta nyakati hizi. Sasa basi, yes.
kama akina Lukaku, punda
Punda, mshambuliaji punda, zigo linafika hata kama kuna changamoto.
Sasa kule kukabwa na watatu ukiwa peke yako, yes, kufanyiwa marking kubwa na nini, ndio kunakoleta tafsiri ya kwamba ile nafasi ni ngumu sana.
ni ngumu sana kuliko maeneo mengine yoyote.
Naam. Yeah.
Ukiulizwa kwa sasa, Mkalaboko, mshambuliaji bora ambaye kidogo anaonekana kwamba yeye ana consistency katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, utamtaja nani?
Kwa hii ligi yetu asisemi hakuna washambuliaji, wapo, lakini kwa kuwa wanacheza staili, yani tuzungumzie kwa mazingira ya ligi yetu.
Mimi nazungumzia ligi yetu. Wako washambuliaji ambao msimu uliopita walikuwepo, misimu iliyopita pia walikuwepo, sasa hivi pia wapo.
Ligi yetu. Kwa mfano sasa hivi nimeona mwalimu kusema hawa wengine hawa
Mtoe Selemani Mwalimu ambaye amebukia tu kwa sasa hivi.
Amekuja sasa.
ndio kuna Dube, Ateba, ndio washambuliaji wetu hao. Dube, Ateba. Na shida wa Tanzania wenyewe, washambuliaji wa Kitanzania unakuta one season wonder. Anaweza kaonekana bora msimu huu, kinachofuata msimu huu ndio tumeona yule nani yule ambaye sasa hivi yuko Dodoma Jiji, alikuwa KMC hapa. Kuna msimu mzuri KMC, idadi ya magoli
Waziri Junior
Samaria waziri.
Waziri Junior, unaona.
ambaye katika msimu uliopita yeye alikamata nafasi ya tatu akiwa na magoli 12 katika NBC Premier League, na ndio mchezaji pekee eneo la ushambuliaji ambaye alikuwa na magoli mengi ukiachana na kiungo,
12 mengi mzaa.
Wengine ni viungo.
Lakini ukiangalia mpaka sasa hivi
viungo wote ndio waliongoza nafasi mbili za juu juu.
naye consistency yake kwa maana muendelezo umekuwa sio mzuri sana, kwa sababu sisi tunapata ile one season one. Lakini
Mimi kwenye swali hilo bado nitasimama na John Bocco.
Complete package.
kwa hao wanaocheza sasa hivi,
Bocco anacheza
Anacheza John Bocco yupo
kwa hao wanaocheza
yupo JKT.
JKT.
John Bocco
Yani kwa mfano mwaka jana Simba ili mislead kwa kumpeleka kwenye coaching career, akaondoka kwenye timu akaenda kusoma.
Na tulisema hapa
Yes, lakini nafikiri alikuwa ameshafunga mapema goli tatu ngapi? Bocco katika magoli 160 aliyocheza aliyofunga kwenye Premier tangu mwaka 1900 2007 2008 2008 hasa. Inaweza kukupa wastani ukagawa kwa msimu alioshiriki, ana kugarantii kukupa at least goli 10 kwa msimu.
kwa msimu.
Yani consistency yake iko juu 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 sana, si ndivyo? Acha msimu ambao amefunga goli 16 na kuwa mfungaji bora, acha akiwa Azam alikuwa mfungaji bora kwenye timu ya Azam yani kwenye ligi nzima, lakini akitokea kwenye klabu kama Azam nje ya Simba na Yanga ambao unasema msaada wa kiuchezaji ni mkubwa zaidi kuliko kwenye aina ya timu. Lakini alivyokuja bado kwenye timu kama Simba hii amekuja amefanya vizuri sana miaka yote, amekuwa anakupa juu ya goli 8 10. Sasa utafuta in terms of average atasimama yeye. Msimu huu yuko na timu ya kawaida, bado hajaanza balaa. Kwa hiyo ukiulizwa swali kwa kuwa bado yupo kwenye industry, mimi nitamrecognize yeye, ila suppose angekuwa yuko nje kule kama ameshafanya decision kwamba anakwenda kwenye coaching career, I'm no longer team player, ungeweza sasa kumtaja mwingine ambaye at least anakupa naye goli 6, 5, 7 katika msimu.
Makocha una nafasi gani katika hiki ambacho tunakizungumzia kwamba wanaweza kuwa na mchango katika kusababisha safu zao za ushambuliaji kuwa butu?
Makocha tutawaonea. Kwa kocha wa Premier tutamuonea, kwa sababu kocha wa Premier anapata mchezaji aliyetimilika. Bahati mbaya sisi tunataka tumfanye kocha wa Premier anaanza kufanya development ya wachezaji. Ni kwetu tu ndio tunataka kumpa kocha wa Premier develop wachezaji. Tena kabisa mtu akwambia huyu anaendeleza kipaji cha kocha wa Premier, hana muda huo. Kocha wa Premier yuko pale kwa ajili ya mishindano, kushindana. Kaletewa wachezaji professional, manake wamefuzu vigezo vya ushindani. Sasa makocha tutarudi sasa, makocha wapi? Huku chini kwenye kupika. Mshambuliaji anatengenezwa academy, huku kwingine anapita kwenye competition, kalenda kumuimarisha zaidi. Sasa makocha ni hawa wanaoandaa wachezaji. Hawa makocha ambao wako kwenye michuano ya ushindani hawa, kwenye tournament level hawa, mimi nafikiri kwa ajili ya kupata vilivyopikwa huku wafanyie kazi huku chini.
Sawa. Sawa.
Ticha Tigana ndo anatutafutia majibu.
Sawa.
Yeah.
Mpwa wangu, nimeuliza hili swali kwa sababu kuna timu ambazo zinatumia force number 9 wakati pia katika kikosi chao wako strikers hawapi nafasi.
Wana natural striker.
Yes, wanashindwa kuwaboresha, kuwaongezea ubora wale washambuliaji ambao wako nao.
Mimi
Ndio maana niwauliza hilo swali.
upo sahihi kabisa. Mimi nitakujibu. Mwalimu asiyehimiza, asiyetengeneza program za tunasema finishing drills kwa timu, yani pati ya kufunga ikawa ni somo au mada inayojitosheleza, yani kwamba nimeshafundisha mambo yangu yote, lakini nawataka nusu saa, nimetenga muda wangu nifundishe method of scoring kwa mitindo yote iliyopo, throwing, corner hizi ambazo ndo zinaingia kwenye group ya set pieces na kwenye opening games. Kuna madhara sana, ndio maana pia strikers wengi wanapungua uwezo wao. Nitakupa ashahadu moja ya coach ambao mimi nilimobserve kwamba amekwenda, yani nilimshuhudia amekwenda kupromosha standard za watu wafungaji katika msimu ambao walikuwepo. Ni Pablo Franco alikuja Simba.
Pablo Franco Simba.
Yes, alimkuta John Bocco mfungaji bora na goli 16, akamkuta Mugalu goli 14 kama si 15, akamkuta Meddie Kagere goli 13. Akarecruit wachezaji wawili, akarecruit mchezaji Kibu Dennis ambaye alitoka Singida, alitoka nani Mbeya City na goli 8 na goli 7. Akamrecruit bwana mdogo Muhilu kutoka nani Kagera Yusuf, wakaja pale Simba kwamba ni watu ambao season iliyopita wametoa magoli hayo, 45 plus kwa hao watatu Bocco, nani Mugalu na nani yule, hawa wawili wamekuja nayo, katoka moja na goli 9, moja na goli 7.
Yusuf. Yusufu.
Chini ya Pablo wakadrop, Bocco na wenzake wakaenda chini ya goli 5 wote. Sasa huwezi kuniambia tu performance yao ime shoot down yenyewe kama kuna kitu hakipo kutoka kwenye benchi la ufundi.
Okay.
Muhilu ndio pamoja na kucheza mara chache akarudi kwenye goli 1. Dennis ndio pekee aliyo step up akaenda kwenye goli 8. Sasa hivi kuna mshambuliaji anatajwa sana, na ndio unaenda kuona connection ya makocha. Anatajwa Ismail Mgunda. Alikuwa Tanzania Prisons pale akicheza na kina Jeremiah, akicheza na kina Samson Mbangula. Walimu pale maybe hawakumtumia vile ambavyo sasa hivi Bares na wenzake katika benchi la ufundi la Mashujaa wanamtumia.
Wanamtumia
Wengi wanamuona ni striker mpya mwenye uwezo, lakini nini kilipelekea au kilisababisha yeye hakushine kwenye timu nyingine? Kuna muda alifanya kazi na EF ya Zuberi, baadaye ndio ikawa kwenye kuuzwa. Hakuwa ana perform katika kiwango kama hichi, ni kutokana na aina ya coaches na mpira anaotaka ucheze. Kwa mfano hawa midfielders wawili, Aziz Ki ambaye ndio top scorer msimu uliopita na makamu wake ni typical midfielder.
na makamu wake Faisal.
Kwa nini? Mwalimu baada ya kuamini hivyo anamfanya kama force number 9, na ndio maana amekwenda kuwa na impact hiyo.
9.
Kwa hiyo walimu sisi tuna dhamana, tunaweza tukawa tumeshiriki kuporomosha quality ya strikers.
Wana.
Tukiwa kwenye platform yetu ya radio tulipata ujumbe kutoka kwa kaka yetu sisi wengine anaitwa David Miambo, mshambuliaji wa zamani wa Reli, yes, na Simba Sports naamini. Alitoa maoni yake pia kwamba pamoja na wote wao walikuwa ni supernatural strikers, lakini anasema pamoja na yote walimu wa sasa pia.